Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Mr. Handsome, mimi nimekuita hapa kuhusu lile swala yule mama na mtoto wake. Hapo hivi, wewe ni kaka yangu. Unaelewa eh? Unawezaje mimi wewe ukaniita baba? Mimi nikakuita mwanangu.
Ah, nikuite baba kivipi?
Yule mama, yule mtoto unayotembea naye ni mtoto wake. Na
Ah, mtoto wake yeye, mimi demu wangu, mtoto wake yeye. Maswala ya nini sijui na nini hayo siyajui. Yule ni shemeji yako. Full stop. Haya, tatizo liko wapi?
Wewe ni kainaita ukakasi. Sasa mimi nilikuwa nakwambia kitu kimoja, naomba kitu kimoja. Sasa wewe huoni kama huu ukakasi? Mimi yule mama nipo naye tu kimaslahi, unanielewa? Yaani kwamba kuna vihela hela ambavyo unapata ndio vinatusababisha sisi kuendesha hii familia. Vadi ana hela pale unapomuona. Unanielewa sijui? Umeona? Sasa wewe vumilia, mimi huyu mama akishaisha muda wake tu mimi nitamwacha. Wewe utamfuata yule mtoto.
Mbona kama unazunguka sana? Hivi pointi yako kubwa wewe sasa ni nini? Mbona kama unazunguka?
Pointi yangu iko hapa. Yaani kwa nini huyu mtoto wewe usiachane naye kwanza kwa muda huu, alafu baadaye huyu mama akishaisha mimi muda wake utarudiana na huyu mtoto.
Yaani nikajua unataka kuongea jambo la maana. Yaani tena ishia hapo hapo. Yaani swala la kuniambia mimi niachane na yule mpenzi wangu, hilo swala haliwezekani. Kwanza hujui kwanza yule mtoto anachonipa. Wewe unajua kitu gani mtoto anachonipa yule? Haujui. Unajuaje kama mtoto ananipeleka kwa binyau? Unajuaje? Mabonde mawili kwa juu, utajuaje? Mtoto mwingi wa habari hivyo juzi hapo katoka kunitekenya tekenya tumbo, kaniminya huku kidogo, sio kanigusa wapi, unaambiwa mpaka hewa ikanitoka kidogo. Nikawa nimeshindwa kujikaza. Alafu unataka kusema vipi? Huyu mtoto mimi siachani naye. Tena usimwite mtoto. Yule mtoto mwingi wa habari. Ana mambo ya kiutu uzima mtoto. Hivyo juzi hapo nakwambia mara kaniminya tumbo, mara sijui kanifanyeje, kidogo hewa ikanitoka. Umeona? Yule mtoto ni mwingi wa habari. Nasema vipi? Yule mtoto swala la kumwacha sahau. Simwachi, simwachi kwa herufi kubwa. Nakwambia kabisa, labda useme jambo jingine.
Ongea taratibu, ongea taratibu basi.
Kwangu hata kama mimi na matatizo ya akili, acha wasikie, acha wasikie.
Ongea kimya kimya kwanza.
Acha wasikie. Hii sio siri tena, tunafichana nini tena?
Kwa nini unaongea na mimi, unaongea na watu nje?
Nazungumza na wewe, lakini kwa maneno unaoleta acha na wengine wasikie. Sikufichi.
Ongea taratibu basi.
Basi niambie niseme kwa taratibu wakati umeyataka mwenyewe unakuja niseme taratibu hivi. Acha watu wasikie.
Kwani wewe unaongea na watu huko, unaongea na mimi?
Naongea na wewe lakini acha wasikie, maana unaleta mambo ya ajabu, unanipangiaje? Afu wewe mdogo wangu naona unataka kuvuka mipaka sasa. Hata kama mnaambiwa nina matatizo ya akili lakini sio hivyo. Mpenzi wangu simwachi.
Kwa hiyo utaniita mimi baba.
Hiyo mimi sijui whatever itakavyokuwa ndio hivyo hivyo, lakini swala la kumwacha mpenzi wangu simuachi. Mimi naona tunarudia ajenda. Tunarudia ajenda, tunazunguka. Cha msingi baki na mshangazi wako, niache na kitoto changu cha 2000 kiendelee kuniminyamia tumbo.
Wewe ni kaukakasi.
Utakavyojua wewe sasa. Potelea mbali.
Sasa ishe kwa jao.
Sawa. Ngoja nikakuletee maji.
Utakuwa unafanya vizuri mpenzi. Ah, mbona tukana na viuno vipi hapa? Mzee nani anatufuata nini hapa?
Nikuja kwa mpenzi wangu.
Mzee wa wapi? Wewe mzee, mbona unakosa ustaarabu katika nyumba za watu? Wewe si kama babu yetu wewe. Unakuja yani hapo unajiachia. Mbona mzee unakosa ustaarabu hivi? Mambo gani unafanya mambo ya aibu haya?
Wewe mzee wewe unaweka kwa mpenzi wako wewe. Si mwanao wewe.
Kwa tatizo liko wapi?
Yaani mimi nikajua kwamba yani kuwa na mzee ndio busara. Kumbe maskini ya Mungu na wapumbavu wanazeeka. Mbona mzee unakosa ustaarabu hivi? Mambo gani unafanya mambo ya aibu haya?
Kwa tatizo liko wapi?
Jamani, au jua kali?
Amenipenda.
Anakula kitambi, anakula kitambi. Sasa si ya Rabbi, kitambi kile cha shida. Kitambi chenyewe cha shida hicho kinavyoonekana ni kama kiliba tumbo kimevimbia hapa pembeni kama kinataka kumwagika.
Yeye mwenyewe anakijua ubora wake.
Jamani, Mungu naomba vitu vya ajabu ya Rabbi. Kweli kweli dunia inafika mwisho.
Yes, kanipenda. Au unataka nipende wewe?
Huyu mzee vipi jamani? Jamani. Yaani umri huo mzee, yani na huo msuli wako nikajua basi yani una busara zako hata imamu wa msikiti. Kumbe mwehu kabisa wewe mzee yani. Ustaarabu zero. Haya mzee, umri huo unachora mpaka tatu.
Wewe vipi tunakutana tunashikana shikana kwani vipi?
Sasa hivi una akili kweli wewe?
Ndio na akili.
Wewe kutembea na yule mzee kweli wewe kweli?
Si mpenzi wangu kwani vipi?
Humu ndani tutakuwa tunaonekana tunaenda kwa waganga huko.
Tuonekane tunaenda kwa waganga, tuonekane tunaenda wapi, ndio nishampenda, ndio mpenzi wangu.
Kama mfuko sio kama kitu gani jamani, wazee wengine wanapagawa au jua kali.
Nenda na yule mzee.
Kwa nini siendani naye? Maana wewe ulipokuja na mshangazi wako hamna mtu alokuuliza humu ndani. Sijui unaelewa, yule ndio usingizi wangu.
Kwa hiyo uliona vijana wote ukaenda kutembea na ule mzee pale, yeye imeenda vile.
Kitambi hiki amekipenda.
Amekipenda kitambi cha kiliba tumbo hicho.
Au unataka kukimbia je? Unapenda.
Yaani mzee sasa unaamua sasa univunjie heshima, unaamua kunivika mwilini sivyo? Yaani umeshakuja hapa katika utawala wangu, umekuja umetuvunjia heshima. Sasa unaendelea kuzidi, wewe mzee nitakupiga makofi.
Inakuhusu.
Ikiwezekana ukichoka basi taga vitu nenda kalala. Vitanda vipo, twende kulala.
Mimi nahisi wewe mzee unachanganyikiwa. Hili jua kali la sasa hivi wewe Mwenyezi Mungu. Tupunguzie jua baba, wazee wanachanganyikiwa huku. Haya baba, kama hili zee zima. Yaani sura kama amelamba ndimu.
Yaani hapa tutaonekana tunatimiza masharti ya waganga humu ndani.
Yule ndio mpenzi wangu, ndio kumba langu. Utajua hujui.
Kaka vipi tena? Sasa mbona unatoa? Kaka. Sasa mbona badilisha? Sasa tunaangalia nyimbo pale unatokea katuni ndugu yangu. Da. Sisi tumekuwa watoto.
Ndio kitu ninachokipenda.
Ah, tunachokipenda wewe kwa sisi tunachokipenda tutakiwa kuangalia.
Nimeamua nifanye hivi, niweke katuni ili niangalie. Wewe mbona umekuja na mwanamke humu ndani na sijakwambia chochote?
Lakini si umenikuta? Wewe umenikuta mimi niko na mpenzi wangu hapa tumekaa. Tunaburudika. Wewe unakuja unatoa. Maana yake ni nini? Dharau kwamba sisi hatufai kuangalia.
Nimeamua niweke katuni.
Umeamua kuweka katuni kivipi wakati mtu tunaangalia? Kwa sisi ni watu wadogo sasa tunaangalia katuni. Pale pengine una kisa kitoto, unaweza kaangalia je sisi tuna kasa kwako.
Siongeagi sana. Nimeshaweka tayari.
Kabe, tuondoke tumwache. Ah, kaa basi uangalie.